Morning Scovia, how are you?
Morning Judith, I'm fine.
Uko mwema?
Uko sawa.
Umeamka vizuri leo?
Sana ameamka vizuri, lakini Mungu alitusaidia tukaamka vizuri, mnasikia kabisa niko sawa.
Uko salama. Hivyo ni vyema.
Hai.
So mimi kama unajua mimi ni, leo niko na maswali nimekutengenezea utuulize na nikuulize wewe ndo uweze kuambia watu vile huku nje kuko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninataka unipe fahamu kuhusu country yenyu Rwanda.
Mhm. Haya, lakini country yetu.
Mhm.
Country yetu iko nzuri kabisa.
Mhm. Mhm.
Nafikiri na barabarani kuanza kuingia country, unaona barabarani inakuwa usafi, security, lakini kila kitu chochote kinakuwaga vizuri. Usafi ndio hiyo ya mwanzo ya kuonekana kwa hii country, ukiingia country ya ukianza kuingia ukifika katikati, ukianza kutafuta nafasi ya kula una tena unaona security inakuwaga nzuri.
Okay. Hebu tuambie hiyo security inafanyika aje? Watu wanafurahia security? Tueleze kila kitu juu kitu ya kwanza umesema ni security, kisha tena utuambie usafi vile iko.
Aha, niseme.
Vile mnafanya, mna achieve, mnapata kupata aje usafi mko mnaandika watu wasafishe, nyinyi wenyewe mnasafisha ama kuko vipi?
Mhm. Hiyo ni maswali nzuri.
Yes.
Aha, lakini unaona sasa unauliza hiyo usafi inafanyika vipi ikuwe hivyo, si ndio?
Mm, mm, mm,
Hii usafi inafanyiziwa kila end of the month. Kila mtu nafasi anakaa anaweza anapashwa kupanguza fasi yake ama wakaambia watu wakakuja fasi moja ama barabarani wakakutania barabarani hivi wote wakafanya usafi pamoja. Kama haukuja hapo kufanya activity cleaning, wanakuambia nyumba yako, nje ya nyumba fanya usafi. Si kila mtu anakuja barabarani kufanya hiyo usafi. Wanakwambia kama haujakuja fanya usafi kwa nyumba yako na nje ya nyumba yako.
mm,
Lakini wote wakifanya hivyo, kila fasi inaonekana nzuri. Wakifanya activity cleaning end of the month, kila mtu anazoea hiyo fasi naweza kuwa clean. Ukikula kitu hapana kutupa barabarani, unaweka pocket yako.
mm,
Ukifika fasi unaenda unatupa hiyo takataka yako.
mm, mm. Hivi nimeona kuna dustbin nyingi ama unatupa kwa dustbin, right?
Yeah, for example ukinunua sweet bonbon unakula bado hujaona ile dustbin unaweka pocket. Ukikutana nayo barabarani unatupa kwa hiyo dustbin.
Mm.
Yeah.
Okay, okay.
Lakini balifanya vizuri kuweka hizo dustbin barabarani, zinasaidia watu.
Mhm. Mm.
Ukikuwa unatembea, ukikuwa kwa gari, kila fasi ukikuwa unatembea iko unatupa tu.
Mm. Asante.
Lakini na mimi nataka nikuulize kidogo.
Mhm. Mhm.
Country hiyo country yenu wanasema
Yeah. Kenya.
hiyo ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Kenya viko vipi? Hizo dustbin waliweka barabarani ama mtu naweza kula banana juu ukafanya vile?
Unatupa. So, kwetu ni tofauti, sitakudanganya.
Mm.
Kwetu tumezoea ukikula kitu unatupa mahali huko. Dustbin ziko lakini watu hawafuati. As in, si strictly usafi kama huku.
Mm.
Unaona pale mjini, katikati ya mjini kuna polisi. Ukitupa uonekane, unaweza shikwa, ukakamatwa, ukaptiwa, ama ukapewa fine. But si lazima, usafi si strict kama huku kwenyu.
Lakini kwa nini wanakushika kabla ya kufanya vile hawafanyi usafi?
Kama unatupa hivi, kwa nini wanakushika kae na kwani?
Mm. Ni makosa, ni makosa, lakini watu unajua watu tu wanakosa kusikia, wanakosa kufuata maagizo, wanafanya mambo yao.
Ah. Aya, ya, ni sawa na, ni sawa na, nasikia kama na Tanzania na Kenya wanaanza kuzoea usafi kabisa.
Mhm.
Usafi ni nzuri.
Tutasoma kutoka kwenyu. Nyinyi wasafi, mnafuata kila maagizo. Very good.
Asante. Na rafiki zako tawakumbusha kuja Rwanda.
Nitawaambia.
Tawaambia kabisa Rwanda inakuwa clean, mnakuja, mnatembea, mnaangalia kabisa Rwanda hizi.
Very good. Huh? Sawa basi, asante sana kwa muda wako.
Aya.
Nimefurahia, ubarikiwe sana na ukuwe na siku njema.
Aya, asante, asante. Mimi nafurahi kukutana na wewe, lakini asante kuniuliza maswali. Mimi nafurahi. Siku ingine tutatembea Kenya, tutakuja mtuoneshe Kenya iko vipi.
Tuta.
Mimi napendaga Kenya sana.
Uko karibu, uko karibu.
Asante, mimi nashukuru. Asante, Mungu akubariki.
Nawe pia.
Ya.